Sherehe zenu kadha wa kadha hizi za kuoa na kuoesha, wanapendaga na kuolewa, wanapendaga pombe zinywe. Mimi nilipiga marufuku. Mimi nikioa hakuna pombe itakayonywewa hapa, nilikataa. Sasa nataka niseme hivi kwamba haijalishi mila inakubali nini, alimadamu inakinzana na neno la Mungu, mila hiyo usikubaliani nayo. Sasa kuna watu ambao wanavaa wanavyotaka, nguo imeshika matako, nguo imeacha kifua wazi. Sasa hivi kuna miodele hii ambayo mara nyingi sana huwaga inatokea Kongo. Nguo ya mwanamke imeacha kifua wazi, wanaita sina upele. Nguo imeacha matiti wazi, nguo imeacha hapa wazi. Siku hizi ndio nguo ambazo mnaziita nguo za harusi. Eti nguo inapiga pasu mpaka hapa kwenye paja, paja linaonekana la mwanamke. Kifua cha bibi harusi kinaonekana, kikwapa, nywele za bibi harusi za kwenye kwapa zinaonekana. Mnaita hayo ni mavazi ya harusi. Mimi nataka niwaambie hayo sio mavazi ya harusi, hayo ni mavazi ya kikahaba. Na nataka niwaambie kwamba kila unachovaa kuna roho nyuma yake. Yaani kuna kitu ambacho kinakusaidia. Ndio maana kabla hujavaa ndani yako mnakuwa mna vita. Nivae hivi nisivae hivi, nivae hivi nisivae hivi.
Sivaa hivi ni vibaya.
Sasa nataka nikwambie hivi. Biblia imetuambia tujisitiri. Biblia imetuambia tuvae kwa kujisitiri. Kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 9 mpaka 10 anasema wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Na kuna utofauti wa kujisitiri na kujifunika. Kujifunika ni kuvaa vazi ambalo alionyeshi ndiyo ngozi yako, lakini limeshika matako, limeshika matiti, limeshika tumbo, kifua, mara. Kwa hiyo unakuta huko ni kuvaa, huko ni kujifunika. Kujisitiri ni kuvaa nguo yenye kuachia.
Kuachia
Nguo unaweza ukafanya chochote isikusumbue. Nguo ambayo iko vizuri unaweza ukaingia nayo popote. Kama mimi hii popote naweza nikaingia nayo. Popote pale ambapo unajua kazini naenda nayo, kwenye interview naenda nayo, shambani naenda nayo. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo siwezi mimi nikaingia na hii nguo. Lakini nyie unakuta mmevaa kinguo ambacho kimepiga pasu kwa njia, yani kwenye paja mpaka linapanda, na unasema eti nasherekea sherehe, sikukuu nini. Huo ni ushetani uliojificha kwenye mavazi. Bwana Yesu aturumie. Nguo ya kushika matako isije ikaitwa kwamba ni nguo ambayo mnatakiwa muvae wakati wa sikukuu. Sio nguo ya kuvaa wakati wa sikukuu, ni nguo ya kishetani. Nguo ya kishetani. Kwa nini zinaa imetapakaa pote pote? Kwa nini zinaa imetapakaa pote pote? Nisikie vizuri. Biblia inaniambia hivi. Taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa safi, mwili utakuwa safi. Jicho lako likiwa chafu, mwili wote utakuwa ni mchafu. Mathayo 6 hiyo. Na mstari wa 22 mpaka 23. Sasa mwanadamu mara nyingi, sio mara yote, lakini mara nyingi huanguka dhambini kwa yale anayoyaona. Mwanadamu mara nyingi huanguka dhambini kwa yale unavaa nguo ambayo imeacha kifua wazi, nyewe mnaita kwamba ni sina upele.
ule anayoyaona.
Huo ni ushetani. Tufike mahali wanadamu tuwe na utu. Mzungu sio role model wa maisha ya mtu. Mtu ni utu, na inatakiwa uwe na akili zako, uwe unapima wema na ubaya ndani ya ufahamu na akili zako. Sio unavaa tu vyovyote wewe, yaani unajisikia unasema tuko uhuru. Uhuru katika Bwana ni ule wa kuachishwa na dhambi, wala sio uhuru wa kutenda dhambi. Eleweni vizuri maandiko, eleweni vizuri maandiko. Sio unavaa unavyotaka, unavaa kisuruali kimeshika matako, alafu unakuja kwenye wimbo wa gospel unaimba ati Mungu anaangalia moyo. Nyie mashetani nyie, nyie mashetani nyie. Ndio maana injili inatukanwa sana, ndio maana injili inatukanwa sana kwa ajili ya nyie, ndio maana injili inatukanwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja ili kutuokoa miili yetu na uangamivu uliomo duniani. Nilisema nini? Tufike mahali tufahamu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na hekalu la Roho Mtakatifu linatakiwa liwe takatifu. Linatakiwa liwe takatifu. Hekalu la Roho Mtakatifu ni makazi ya tabia takatifu za Mungu. Ndio miili yetu. Mnavaa mnajipodoa kama mijini, kama jini kabisa zimetoroka jehanamu. Na huku mnasema mnakwenda mbinguni. Hakuna mbingu ya wanaojipodoa. Hakuna mbingu ya wanaovaa suruali ama vimini, hakuna, haipo. Na hata kwa wanaume unakuta amevaa kasuti, kasuruali kameshika kama kwa watoto, sehemu za siri zote imejichora kwenye mwili, alafu na unajiita mchungaji, mtume nani? Vaa nguo ya kujisitiri, vaa nguo iachie mwili.
Ndio maana wachungaji wengi mnakuwa hamna amani kanisani na wazee wa kanisa hamwezi mkacheza na kujiachia kwa sababu nguo mnayovaa imeshika miili. Eti kwa sababu mzungu anavaaga. Bwana Yesu aturumie. Zaburi anasema msingi ukiharibika mwenye yake atafaa nini? Makanisa mengi yameletwa na fulani mahali.
Tuko kwenye kikao wazungu.
Mzungu aliyekuwa anaongoza ile service amepiga suruali wa kike, afu ndo kiongozi wa kanisa fulani mahali fulani. Msingi ukiharibika mwenye yake atafaa nini? Bwana Yesu kwamba sisi nguo tunazovaa ndo utambulisho wetu, na nguo unayovaa inaakisi roho gani iliyo nyuma yako.
Tuhurumie.